Ndoa siyo mahala pa marekebisho ya tabia. Ndoa siyo mahala pa marekebisho ya tabia kama watu wengi wanavyozani. Ndoa siyo mahali pa marekebisho ya tabia. Hata siku moja usitegemee kuwa utaolewa na mtu mwenye tabia mbaya ukiwa na imani kwamba utaenda kumbadilisha tabia kwenye ndoa. Hata siku moja usiweke imani ya namna hiyo, au usije ukafanya kosa ukaoa mwanamke mwenye tabia mbaya, mwanamke mwenye maadili mabovu, ukiwa unajidanganya kwamba utaenda kumrekebisha tabia yake. Mpendwa katika Kristo, usije ukajidanganya kitu cha namna hiyo, kwa sababu ndoa sio mahali pa marekebisho ya tabia. Hata Biblia imekataa, hata Biblia imekataa kwamba ndoa sio mahali pa marekebisho ya tabia. Ngoja nikuonyeshe kifungu cha Biblia kinachokataa kwamba ndoa sio mahali pa marekebisho ya tabia, kwa wale wanaojidanganyaga eti taolewa naye tamrekebisha. Hii sigara anayovuta mimi akinioa ataacha. Na nikasema Biblia yenyewe imekataa. Sikiliza neno la Mungu linavyosema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamuokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanaume kama utamuokoa mkeo? Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, neno linavyosema kwamba yule asiyeamini akiondoka na aondoke. Biblia inaposema yule asiyeamini akiondoka aondoke, ina maana inamuongelea mtu aliyeolewa au aliyeoa mtu asiyeamini. Kwa hiyo huyo asiyeamini akiondoka, Biblia haisemi kamfuate umlazimishe, inasema aondoke. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Haina maana Mungu anakukataza kumfuata mke wako au mume wako kumbembeleza. Hapana, hakukataza.